Masanja Television, we do gospel.
Bana, mambo vipi?
Poa.
Wewe unafahamika kwa jina Steve Nyerere, ni mtu fulani ambaye unajitoa sana katika jamii, katika shughuli mbalimbali. Hivi unadhani hii inakuinspire vipi kufanya vitu kama vile kwa jamii?
Lazima niendelee kusaidia vijana kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana. Usione ufupi huu ukajua mzee, ni kijana. Kwa hiyo sifa moja ya vijana, lazima tuwaunganishe vijana kuwa kitu kimoja. Na vijana ndio taifa la kesho. Wazee wanapita, taifa hili litamilikiwa na nani? Na vijana. Tunapata busara ya wazee, tuliongoze taifa hili la vijana.
Okay. Watu wengi sana wanadisi kwamba kazi zako unavyojitoa katika jamii, hasa katika shughuli mbalimbali za kimisiba. Labda wewe inakuwa katika situation gani zaidi?
Nikunong'oneze tu ndugu yangu. Yesu alikuwa kiboko kabisa. Yesu alifanya mazingaombwe mengi, aliwafufua watu na siku ya mwisho watu walifanyaje? Walimsulubu. Huwezi ukawa unafanya mema usikose maadui, kwa sababu yale mema yako yanaongeza audience ya watu. Leo Magufuli ameweka mpaka nini ile barabara 5. Magufuli ameweka treni imerudi. Magufuli ana maadui wangapi? Kwa sababu kuna watu wanaangalia tumbo lao kuliko kuangalia mazingira ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo mimi najifananisha na nabii mmoja hivi.
Labda unadhani kwa nini watu au jamii nzima inashindwa kutambua mchango wako na kati wako unaona kabisa unafanya vitu vingi zaidi katika jamii?
Huwezi kuwalazimisha watu wachambue mchango wangu. Mchango upo na utaendelea kuwepo. Tusonge kwa ajili ya Tanzania kwanza, tusisonge kwa ajili ya watu wanaokusema vibaya.
Tumeona wasanii wengi wakikudisi, tukiangalia hata Joti juzi akiwa amepost clip yake kwamba kama akifanya comedy fulani kuhusu wewe, hiyo umechukuliaje?
Yote hajawahi kunidisi, yote hawezi kunidisi mimi. Usimzungumzie mchekeshaji na mtu msomi. I'm experienced. Do you understand?
Masanja Television, we do gospel.